Wakati Simba inafanya vibaya misimu kama minne nyuma, kulikuwa kuna kitu kinakosekana kwamba wachezaji kujua thamani ya washabiki walikuwa wanakosa. Hebu angalia sasa hivi Simba wachezaji wanavyo communicate na washabiki, wachezaji wanavyokuwa pamoja na washabiki, waangalie. Unaweza ukaona nimekuwekea picha, mpira umeisha, wanawashukuru wachezaji au wanawashukuru washabiki na washabiki wapo na wachezaji. Hii spirit hii, huu umoja huu, kama Simba misimu minne nyuma wangekuwa nayo, na uhakika wasingekaa muda mrefu bila kupata kombe. Simba watafanya vizuri na hata misimu ijayo watafanya vizuri. Kwa nini? Washaudisha umoja wao kati ya wachezaji na washabiki. Sasa hivi wachezaji washaona kwamba tukikosa alama tatu, washabiki wetu tunawaweka kwenye nafasi mbaya, wanakuwa na hali mbaya. Hiko kitu kimerudi kwenye klabu ya Simba sasa hivi. Sasa hivi kila mchezaji anapambana kuipambania nembo ya Simba.